Sana kwa sababu hakika anatupenda na hakuna jambo lolote ambalo ametuficha. Nimeshangaa sana kuona kwamba kumbe Mungu ameandika kila kitu kinachohusiana na matukio ya unabii na mambo ambayo yanaendelea duniani na yatakayotokea mpaka Yesu arudi. Nimeshangaa kwamba katika neno la roho ya unabii Mungu ameeleza wazi kabisa dalili tutakayoiona na tujue ya kwamba wakati wa kufungwa kwa rehema kwa Wasabato umefika. Limeandikwa wazi kabisa na dhahiri kabisa, jambo ambalo tukiliona tutajua ya kwamba rehema kwa Wasabato imeisha. Sileti mambo ya guesswork na kuletea kile ambacho kimeandikwa, tusome na wewe na nikuonyeshe huo ushahidi, basi sehemu yangu itakuwa imetimia. Hili ndilo mjumbe wa Mungu ameandika dhahiri kabisa katika kitabu cha The Great Controversy, page 594, paragraph 1. Anasema, the events connected with the close of probation and the work of preparation for the time of trouble are clearly presented, but multitudes have no more understanding of this important truth than if they had never been revealed. Matukio yanayohusiana na kufungwa kwa rehema na kazi ya kujiandaa kwa wakati wa taabu yamefunuliwa wazi, lakini watu wengi hawaelewi hizi kweli muhimu, ni kana kwamba hazijawahi funuliwa. Ni mambo gani mawili ambayo mjumbe wa Mungu amesema ya kwamba yamefunuliwa wazi na yameandikwa, lakini watu wengi wanajifanya ama wanaishi ni kana kwamba hayajafunuliwa? Ni mambo mawili. Amesema jambo la kwanza ni the events connected with the close of probation. Matukio ambayo yatatukia na yakionekana tujue ya kwamba rehema basi imekwisha. Kwa hivyo ni nini anasema kitaonyesha ya kwamba rehema imefungwa? Events ambazo zilitabiriwa ya kwamba mkiona hiki na hiki mjue ya kwamba rehema imefungwa. Amesema hili limeandikwa. Jambo la pili kwenye hii passage tumesoma ambalo amesema ya kwamba limefunuliwa ni matayarisho ama maandalizi yale muhimu ambayo yanatakikana kwamba tuyafanye tukijiandaa kwa wakati wa taabu ijayo. Haya mambo mawili amesema yamefunuliwa wazi kabisa, lakini watu wengi wanaishi ni kana kwamba hayakuwahi kufunuliwa, ikimaanisha kwamba yamefunuliwa. Mjumbe wa Mungu amesema events, matukio, mambo yanayofanyika tukiyaona tutajua. Hili ndilo jambo ambalo hili andiko limesema, na ni wazi kabisa ya kwamba matukio aliyoyatabiri, aliyoyaonyesha ya kwamba haya yakitokea mjue kwamba rehema kwa Wasabato imefungwa, yameonekana wazi kwenye maandiko yake na pia yameonekana wazi duniani. Huu ndio ukweli ulio hakika ya kwamba yale matukio ya unabii yaliyotabiriwa kuonyesha ya kwamba rehema kwa Wasabato imekwisha yametokea. Sikia vile anavyosema kuhusiana na jambo hili la kufungwa kwa rehema. Anasema ya kwamba kuna time ambayo inafika, wakati, muda ambao utafika rehema kwa Wasabato ifungwe. Katika kitabu cha Testimonies for the Church, volume 9, page 97, paragraph 2. The time of God's destructive judgments is the time of mercy for those who have had no opportunity to learn what is truth. Tenderly will the Lord look upon them. His heart of mercy is touched. His hand is still stretched out to save, while the door is closed to those who could not enter. Wakati wa hukumu za Mungu zenye uharibifu Ndio wakati wa rehema kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kujifunza ukweli ni nini. Bwana atawatazama kwa huruma nyingi. Moyo wake wa huruma unaguzwa. Mkono wake bado umenyoshwa kuokoa. Hapa mlango utakuwa umefungwa kwa wale ambao hawakupenda kuingia. Mjumbe wa Mungu amesema ya kwamba the time, wakati ambapo mlango wa rehema utakuwa unafungwa, rehema itaelekezwa kwa wale wa nje ambao hawajawahi pata nafasi ya kujua hii kweli tuliyo nayo ni nini. Kwa wale watu ambao wako duniani, kwa wale ambao wako kwenye makanisa ya Babeli, hao wote rehema za Mungu zitawafikia na wao waweze kupata nafasi ya kuweza kusikia ukweli, waukumbatie na waweze kuokolewa. Anasema ya kwamba wakati mlango utakuwa unafungwa, ndipo rehema itakuwa inafunguliwa kwao. Itakuwa ni wakati mmoja, at the same time or around the same time, haya mambo yatakuwa yanafanyika kwa wakati mmoja. Kwa hivyo kuna wakati, kuna time ambayo Mungu ameweka ya kwamba ikifika mlango utafungwa kwetu ambao tumekuwa na ukweli na tumekataa kubadilika. Sehemu nyingine anasema ya kwamba tumepokea nuru ya ajabu, lakini hatujatembea kulingana na hiyo nuru. Hatujaishi kulingana na ile nuru ambayo tumepokea. Maisha yetu hayaendani na yale ambayo tunaamini. Kwa sababu hiyo rehema kwetu itafungwa. Anasema ni wakati gani? Tumesoma ya kwamba it's at the time of God's destructive judgments, wakati wa hukumu zinazoangamiza ama zinazoharibu za Mungu. Haya siyo yale mapigo saba, maana wakati wa mapigo saba itakuwa kwamba rehema imefungwa kabisa kwa ulimwengu wote. Ulimwengu wote utakuwa umeonywa na Mungu atafunga rehema zote, mapigo saba ndipo yaje. Ni kipindi gani hiki ambacho anasema kwamba wakati Mungu anaangusha judgments, kiboko chake cha kuwatandika watu kwa namna ya maonyo, kwa kuleta judgments, hukumu zinazoharibu, zenye uharibifu, ndicho kipindi ambapo mlango unafungwa na rehema ifunguliwe kwa mataifa? Hajatuachia liwe jambo la guesswork. Ni jambo ambalo limeandikwa vizuri sana, na ndipo nakuleta uweze kuliona mwenzangu. Hili jambo limeandikwa na limeelezwa wazi katika kitabu cha Testimonies for the Church, volume 9, chapter 11, ambayo ni page 97, paragraph 1 and paragraph 2. Ukiona kwa hiyo Testimonies for the Church volume 9 chapter 11 inasema a present day work. Hiyo ndiyo passage ambayo imefunua haya mambo yote. Tunaangalia page 1 ama paragraph 1 na paragraph 2, ina hayo mambo yote imeyafunua, ya kwamba haya tukiyaona tujue ya kwamba rehema kwa Wasabato inafungwa ama imefungwa na rehema kwa mataifa inafunguliwa. Na sana sana hili jambo tunaliangalia kwa wakati huu, kwa sababu ishara nyingine nyingi, ishara wenza nyingine nyingi ambazo ziliandikwa zikielekeza kwenye huu wakati, hizo ishara zimeonekana zote. Kwa hivyo na hizi nazo zikionekana tunajua ni uhakika, maana ni ishara zinazoelekeza kitu tu ambacho Mungu hajatuonyesha ni the day and the time of the close of probation. Hiyo ukweli hajatuonyesha, lakini ametuonyesha dalili inayoonyesha the time, wakati ya kwamba ndio huu na ni sasa. Kwenye hii passage ambayo tunaenda kusoma na wewe, wacha tusome alafu nitakuonyesha huo ushahidi. Tuanze kusoma kwenye aya ya kwanza. More and more as the days go by, it is becoming apparent that God's judgments are in the world. In fire and flood and earthquake, he is warning the inhabitants of this earth of his near approach.
The time is nearing when the great crisis in the history of the world will have come, when every movement in the government of God will be watched with intense interest and inexpressible apprehension. In quick succession, the judgments of God will follow one another. Fire and flood and earthquake, with war and bloodshed. Zaidi na zaidi, vile siku zinavyozidi kusonga, ndivyo inavyozidi kudhihirika kwamba hukumu za Mungu ziko duniani, katika moto na mafuriko na tetemeko la ardhi. Anawaonya wakaaji wa dunia hii kwamba kuja kwake kumekaribia. Wakati unakaribia ambapo mgogoro mkuu katika historia ya ulimwengu utakuwa umekuja, ambapo kila harakati katika serikali ya Mungu zitachunguliwa kwa umakini mkubwa na kwa hofu kuu. Hukumu za Mungu zitafuatana haraka haraka, moto na mafuriko na tetemeko la ardhi pamoja na vita na umwagaji damu. Bwana asifiwe sana kwa taarifa hii muhimu sana. Jambo ambalo umeona mjumbe wa Mungu amesema ni kwamba kadiri siku zinavyozidi kusonga ndivyo tutaona hukumu za Mungu zikianguka duniani. Na anasema wakati ambapo ule mgogoro mkuu wa ibada ya sanamu ya mnyama wa Jumapili ya lazima, ule mgogoro unavyozidi kukaribia, tutaona hizo hukumu. Na anasema hizo hukumu amezieleza vizuri ya kwamba ni wakati huo ambapo dunia inaenda kushuhudia mgogoro mkubwa. Kadiri siku zinavyozidi kusonga, tutaona hizo hukumu, tujue ya kwamba huo wakati umefika. There are no useless statements in the spirit of prophecy. Hakuna taarifa ambayo imeandikwa bure katika maandiko ya roho ya unabii. Mjumbe wa Mungu amesema wakati ambapo alama ya mnyama imekaribia, mgogoro mkuu wa mwisho wa ibada, tutaona hukumu za Mungu zikifuatana haraka haraka. Ametumia lile neno ambalo tuliona kwa lile somo lingine lililopita, in quick succession, na ametaja hizo hukumu, amezitaja kuwa hukumu tatu, na kuna mambo mengine mawili ametaja yanafikisha sote kuwa tano. Anasema hizi hukumu za Mungu, wakati hizi hukumu za Mungu ziangamizazo, ambapo mlango utafungwa kwa Wasabato na mlango ufunguliwe kwa mataifa, wakati wa hizi hukumu zitakazofuatana haraka haraka, anasema amezitaja namba 1, moto, ukifuatwa na mafuriko, ukifuatwa na tetemeko la ardhi. Wakati huo ni nini kitakuwa kinaendelea? Anasema with war and bloodshed, vita itakuwepo ikiendelea na umwagaji wa damu, ndipo haya mengine yatajitokeza. Haya mambo amesema yatakuwa at the same time, ni wakati mmoja, ni wakati ambapo alama ya mnyama inaenda kufanya kazi, na ni wakati ambapo mlango wa rehema unaenda kufungwa kwa Wasabato, ama utakuwa umefungwa kwa Wasabato. Sasa mwenzangu ameyataja haya na amesema ni kwa namna ya kufuatana haraka haraka. Mambo yapi hayo? Nirudie. Amesema kutakuwa na vita ikiendelea na umwagikaji wa damu, ndipo tutaona moto duniani ukija kama hukumu ya Mungu inayoharibu mali na maisha na dunia. Tutaona moto, tutaona mafuriko na tutaona matetemeko ya ardhi vikifuatana haraka haraka kwa wakati mmoja. Mkiona hayo mjue ya kwamba that is the time. Maana amesema the time of God's destructive judgments is the time of mercy. Wakati wa hukumu za Mungu zinazoharibu ndio wakati wa rehema kufunguliwa kwa mataifa, na ndipo mlango wa rehema kufungwa kwa Wasabato. Sasa mwenzangu, je, Huu wakati umefika? Na kuambia ya kwamba tunayaangalia haya kwa nini? Kwa sababu mambo yaliyotabiriwa mengi yanayohusiana na wakati huu wa kufungwa kwa rehema, wa alama ya mnyama, wa kuanza kwa vita kuu, zile ishara zote zimetimia, tumekuwa tukiziona, na hili nalo limejiongeza, ambalo limetuleta karibu sana na kuona point ambapo hii time itakuwa imefika. Yaani nakwambia kile tu ambacho Mungu ameacha hakutufungulia ni the day and the time. Lakini eti wakati ni upi? Na kutangazia ni sasa. Sasa hivi ninavyoongea na wewe. Nataka sasa tuangalie passage inayofuata ina mambo gani? Maana nimekuambia ni passage mbili ambayo ni page 97 paragraph 1 na paragraph 2. Kwenye paragraph 2 anasema, oh, that the people might know the time of their visitation. Narudia hii kwa Kiingereza tena. Oh, that the people might know the time of their visitation. There are many who have not yet heard the testing truth for this time. There are many with whom the Spirit of God is striving. The time of God's destructive judgments is the time of mercy for those who have had no opportunity to learn what is truth. Tenderly will the Lord look upon them. His heart of mercy is touched. His hand is still stretched out to save, while the door is closed to those who would not enter. Kwa Kiswahili anaomboleza akisema, laiti watu wangejua wakati wa kujiliwa kwao, laiti wangejua the time of their visitation, ikimaanisha ya kwamba hiyo time, huo wakati umeelekezwa, umeonekana, umefunuliwa, lakini watu hawaoni. Laiti watu wangejua muda wa kujiliwa kwao. Kuna wengi ambao bado hawajasikia ukweli unaojaribu wa wakati huu. Kuna wengi ambao Roho wa Mungu anashindana nao. Wakati wa hukumu za Mungu zenye uharibifu ndio wakati wa rehema kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kujifunza ukweli ni nini. Bwana atawatazama kwa huruma nyingi. Moyo wake wa huruma unaguzwa. Mkono wake bado umenyoshwa kuokoa. Hapo mlango utakuwa umefungwa kwa wale ambao hawakupenda kuingia. Bwana ametueleza vizuri sana kwenye hii passage ya kwamba muda wa kujiliwa kwetu, the time of our visitation, imefunuliwa, na tulitangulia kulisoma hili. Huu muda umefunuliwa, haujafichwa. Bwana ameufunua kabisa, na hajatangaza tarehe, hajatangaza mwaka, lakini ametudhihirishia dhahiri kabisa ya kwamba mkiona haya matukio yakifuatana haraka haraka kwa namna ya hukumu za Mungu, mkiyaona haya mjue ya kwamba huo ndio wakati rehema inafungwa na rehema iendelee kwa wale watu wa mataifa, wale ambao wako nje. Na narudia kukukumbusha, amesema ni mambo yapi tutaona at the same time. Hii time ambayo amesema ni the time of our visitation. Anasema tutaona moto na mafuriko na matetemeko ya ardhi pamoja na vita na umwagaji damu. Kwa upande wa vita na umwagaji damu hata siongei, kwa sababu umeshuhudia kwamba duniani vita imeendelea kwa wakati huu ambao tumekuwa nao. Ukiangalia mwisho wa mwaka uliopita mpaka ikatangazwa ya kwamba vita kuu ya tatu ya duniani imeanza. Kulikuwa na vita kali ikiendelea wakati huo, mwezi wa 11 hapo, mwezi wa 12 kumekuwa na vita, umwagaji damu. Damu inamwagika kule Ukraine na Russia, damu imemwagika kule Syria, damu imemwagika kule Israeli na mataifa mengine, vita vya kikabila hapa na pale, watu wamekuwa wakimwaga damu, vita imekuwa ikiendelea. Vita na umwagaji damu vimeonekana hapo pote, na pia hata Kongo vimefanyika na vinaendelea. Damu imemwagika Kongo jamani, Wakongo wanauana.
It's lost swathes of territory in the east to the M23 armed group, whose fighters are closing in on the provincial capital Goma. Rwandan forces have been widely documented fighting alongside them. Hospitals in Goma have become overwhelmed with civilian casualties. Rights groups say Congo's army positions artillery in displacement camps and that Rwandan soldiers and M23 fighters have bombed camps indiscriminately. Jeanette Matondo says soldiers told everyone in her village to leave to avoid incoming bombs. About 2 million people have been forced from their homes since the conflict restarted 3 years ago. The UN says it's getting worse. It's not the first time several African countries have fought each other here. Since the 1990s, two major wars and decades of persistent conflict have killed millions of people. At the center of it is Congo's vast mineral wealth. Cheers.
Wakati hii vita ambayo naiita vita ya kinabii ilikuwa inaendelea, ndio wakati macho yetu sasa yanaelekezwa hapo ya kwamba hii ni vita ambayo ilikuwa imetangazwa kwamba ni vita ya tatu, lakini vile nilivyokuonyesha kwa somo lililopita ni kwamba hii vita ilikuwa ianze alafu ikomeshwe, ndipo Mungu awatie watu wake muhuri. Hii vita ni vita ya kinabii. Imetimiza Ufunuo 7 inayosema ya kwamba zuia hao pepo. Imetimiza unabii wa Dada White, na nilikuonyesha hilo kwa somo lililopita ya kwamba alionyesha kwamba vita kuu itaanza, lakini itazuiliwa, watu wa Mungu watiwe muhuri. Kwa hivyo hii ndio ile vita ya unabii. Tulipokuwa tunashangaa haya, ndipo moto unalipuka Marekani. Moto ambao nao ni moto wa kinabii, maana ulitimiza vigezo vyote vya ule unabii. Ninarudia habari ya hii moto kwa sababu sasa ndipo imethibitika kabisa kwamba ni ule moto wa unabii. Kumbuka kwenye ule unabii tuliona Dada White alisema fires, fires. Hakusema one fire, fires. Wacha tusome katika kitabu cha Last Day Events. Last Day Events, page 24, paragraph 1. Alisema, fires will break out unexpectedly, and no human effort will be able to quench them. The palaces of earth will be swept away in the fury of the flames. The end is near. Probation is closing. Oh, let us seek God while he may be found. Call upon him when he is near. Mioto italipuka bila kutarajiwa na hakuna jitihada za binadamu zitaweza kuuzima. Makazi ya dunia yatateketezwa kwa moto mkali. Mwisho umekaribia, rehema inafungwa. Oh, hebu tumtafute Mungu angali anapatikana, mwite maadamu yu karibu. Huu moto ulitimiza ule moto wa Marekani Los Angeles, ulitimiza huu unabii. Nilikuonyesha kwa somo hili lililopita ya kwamba anasema fires will break out unexpectedly. Ungekuwa ni moto mmoja haungetimiza ule unabii, lakini nawe nilikuonyesha ya kwamba ule moto uliolipuka Los Angeles ulilipuka ukiwa mioto mitatu, 3 fires at the same time once, mara moja hivi mioto mitatu ikalipuka Marekani, ikatimiza kile alichosema ya kwamba ni fires. Walisema ililipuka mioto mitatu.
A live look here from Los Angeles County as three fires rage, forcing 80,000 people from their homes. The life-threatening fires are spreading rapidly, fueled by strong winds. All three fires started yesterday. The Palisades fire has burned almost 3,000 acres. The Eaton fire has burned more than 2,000 acres, and the Hurst fire has burned more than 500 acres. All three are 0% contained. Fox's Gigi Graciette in LA with the very latest for us.
Let me show you right behind me, we have yet another home that is on fire. So homes are burning on both sides of the street. Again, Pampas Ricas. This home already appears to be a total loss. You can see, and surrounding the embers are just continuing to fly. The wind, which was supposed to have died down half an hour ago, continues to fan these flames, pushing those embers farther and farther and causing spot fires and causing more and more homes to go up in flames.
Hii mioto mitatu ikawa moto ambao uliwashinda wa Marekani na teknolojia yao kuzima. Maana mjumbe wa Mungu alisema hakuna jitihada ya wanadamu ingeweza kuuzima.
Ukateketeza kwa hizo wiki zote karibu 3 bila kuzimwa. Wakajaribu kuzima wakashindwa. Huu moto wangeweza kuuzima, tungesema ya kwamba sio ule moto wa unabii. Lakini ulizimika namna gani? Tena mvua ilikuja ya ajabu, mvua ya ajabu, ndipo huo moto ukazimwa. Wanadamu wangezima, tungesema sio ule wa unabii. Lakini sasa namna ya kuzimika kwa huo moto ndio unathibitisha hakika ya kwamba ni ule moto wa unabii.
Roads covered in mud in Southern California, the same area hit earlier this month by those devastating wildfires.
Wow, it is coming down.
Areas around Los Angeles receiving 1/4 to an inch of rain over the weekend, the most rain the region has gotten in 9 months. Many roads along the Palisades fire burn scar now impassable and shut down as all that rain has pushed mud and rocks covering stretches of roads. Several drivers getting stuck, people seen trying to push cars to safety.
Mjumbe wa Mungu alisema ya kwamba ule moto wa Los Angeles ni ishara kwamba probation is closing, rehema inafungwa. Kwa hivyo hiyo ishara imekutana na hizi ishara nyingine ambazo tunaangalia sasa hivi ya mwisho wa rehema. Hayo yanapokuwa yanaendelea, ule moto wa Marekani unapoendelea, cha ajabu ni kwamba moto mwingine ulikuwa unaendelea sehemu zingine duniani, nazo zilikuwa zinachomeka. Lakini sasa attention yetu ilikuwa kwa moto wa Marekani. Hatukuona hata huu wa Kenya wa Januari ambao ulichukua karibu wiki 3 ukachoma eka zaidi ya 300,000, over 300,000 acres zilichomeka Kenya huko kaskazini mashariki. Serikali ikajaribu kuzima, wakatumia mpaka wanajeshi wakajaribu. Marekani inapoendelea kuchomeka, Kenya kunaendelea kuchomeka. Marekani ilichomeka zaidi ya eka 40,000, Kenya ilichomeka zaidi ya eka 300,000.
Inaccessibility to areas ravaged by the raging wildfire in the county of Isiolo and lack of proper equipment have derailed efforts by residents of Basa location, Cherab sub-county, to put out another fire that broke out today. Raging wildfires are still devouring swathes of grassland in Isiolo South and Isiolo North constituencies, where more than 200,000 acres of pasture land has been destroyed. NTV's Margaret Kimathi is still braving the unforgiving terrain of the county of Isiolo in our reports.
A day after the residents of Basa successfully extinguished a fire that had been burning their pastures for 7 days, another fire broke out on Thursday. Despite the efforts, their hopes to salvage what is left continue to fade. They are urgently calling on the government to step in and provide assistance.
Isiolo ambapo serikali inasema imezuia kusambaa kwa moto ulioteketeza zaidi ya ekari 300,000 katika kaunti ya Isiolo. Ni moto ambao umeteketea kwa zaidi ya siku 10. Katibu wa usalama wa ndani Raymond Omolo amefika Isiolo kutathmini hali na kuahidi hali kwamba imedhibitiwa, kama anavyoarifu Helen Aura.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika kaunti ya Isiolo. Picha hizi za angani zikiashiria hali mbaya ya moto huu ambao umekuwa ukiteketeza maelfu ya maeneo ya malisho ya jamii hii ya wafugaji.
Na sio hapo tu, sehemu zingine za dunia zilikuwa na moto. Acha nikuwekea huo moto uone vile ambavyo sehemu zingine dunia ni zilikuwa zinachomeka. Kulikuwa na moto huko Ufaransa. Kulikuwa na moto huko Uchina.
A massive wildfire has erupted in the eastern Zhejiang province, China, rapidly spreading through the outskirts of the city of Jinhua.
The fire began in a forested area and, fanned by strong winds, quickly moved into suburban neighborhoods.
Wow.
Over 2,000 hectares of land have been scorched, with more than 300 homes and farms destroyed. Emergency services evacuated over 5,000 residents, many escaping with little more than the clothes on their backs. The flames have reached a local industrial park where explosions from burning warehouses have been reported.
A fire at a market in northern China has killed at least 8 people. Officials say the fire broke out on Saturday in the city of Jianzhou. More than a dozen people were injured in the blaze. Authorities say the fire has been extinguished and an investigation is underway. The market was established in 2011 and sells items ranging from fruit and seafood to electronics.
7 News Detroit at 11 starts right now.
Tonight, we're continuing to follow a devastating apartment fire that displaced dozens of neighbors. Thank you for joining us for 7 News Detroit at 11. I'm Sarah Michaels. Crews were called to Bree Manor Apartments in East China Township around midnight. Everyone made it out safely, but now they have to start from scratch. 7 News Detroit reporter Tiara Braddock is in East China Township tonight. She is bringing us the stories of two neighbors who lost everything and tells us how the community is coming together to help them rebuild.
This is what's left of a portion of the Bree Manor Apartments after a fire ripped through the building early Sunday morning.
24 apartments in this fire, so I mean, a lot of people were displaced and just no more homes. A lot of people lost everything.
Huu ni wakati mmoja haya yalikuwa yanafanyika. Wakati gani? It was at the same time, wakati wa Januari 2025 ndipo haya mambo yalikuwa yanafanyika na yalikuwa yanafuatana haraka haraka. Jambo la pili ambalo mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba floods, mafuriko nayo yatakuwepo. Tukiona hayo mambo matatu, moto, mafuriko na matetemeko ya ardhi, tujue ya kwamba that is the time of our visitation. Wakati haya yanapokuwa yanaendelea duniani, kulikuwa na mafuriko ni mengi, mpaka nikikuwekea yote, hata moto sikukuwekea wote kwa sababu hakuna muda wa kuweka wote, na kuwekea sehemu mbalimbali duniani uone vile ambavyo mafuriko haya ya nabii yanavyotimia. Nitakuandikia ni sehemu gani na nitakuandikia ni tarehe gani, yote ni Januari. Nikienda mbali sana ni siku za mwisho karibu 2-3 za mwezi wa Disemba kuamkia Januari 2025. At the same time, wakati huo huo mambo haya yamefuatana haraka haraka. Mafuriko ya ajabu duniani. Acha sasa nikuweke ushuhudie unabii wa mjumbe wa Mungu ukitimia.
في صبيحة يوم 24 من يناير الحالي استيقظت مدينة ساو باولو البرازيلية على كابوس من الفوضى والدمار. الأمطار الغزيرة التي هطلت على المدينة والتي تجاوزت 600 ملم في بعض المناطق أدت إلى فيضانات مدمرة وانهيارات أرضية، ما أسفر عن مقتل 36 شخصا على الأقل، بينما لا يزال العشرات في عداد المفقودين. في ساو باولو، المدينة الصاخبة التي لا تنام والتي تصنف كواحدة من بين أكبر مدن العالم، انقطع التيار الكهربائي في العديد من الأحياء، ما زاد من معاناة السكان.
Storm in Calamachita, severe storms left very dangerous flash floods, January 25, 2025.
A steady flow of people here carrying their children and whatever they can out of the cordon, but the police are then taking them away to safety in their vans. Just beyond the cordon I can see rescue crews with their flashlights reflecting off the water. People have been telling me that the police have been using dinghies to evacuate the 500 people that were staying in the Britannia Country House Hotel. Paul is a resident in the area. He says it was a complete surprise.
I came out of my house and just saw what a commotion there is.
Much of Saudi Arabia has been hit by torrential rains, including the holy city of Mecca, which has turned streets into rivers and swept away cars. Shocking images taken on the outskirts of the city showed cars almost completely submerged in water, with their roofs barely above the waterline.
الله يعوض الخير ولا زال الهطول.
Battered by rain and now by floods. The bad weather here feels unrelenting.
Everything's gone.
In Leicestershire, authorities issued a threat to life warning, evacuating people here as floodwater quickly rose.
It's almost a year exactly to the day when these businesses behind me were flooded, and yet again they've had a night of trying to save stock and merchandise and lift it to higher ground, and a day today of counting the cost of what they've lost.
It can't get any worse, but we said that about 9 o'clock last night, it can't get worse, and it has. It's people's jobs, people can't go to work. We obviously won't be open today or for, I'd have thought, the next week or so, I don't know. I came in cream.
Malé, Maldives, January 3rd, 2025. Heavy rains that have been falling since morning have caused the streets of Malé, the capital of the Maldives, to be flooded. Water has seeped into many houses and shops. Authorities have now stepped in to provide assistance.
The main roads of Majidi Magu and Amini Magu, as well as most other roads, are flooded. Pedestrians and motorists are having difficulty traveling within the island. Housing on the side of the road that is often hit by the heavy flooding, such as Kanba, Aisarani, Hingun, and Izudin Magu, has been damaged by the flood as water flows in.
Sydney, New South Wales, Australia, January 15, 2025.
Since the beginning of 2025, starting on January 1st, Indonesia's West Nusa Tenggara, NTB, and East Nusa Tenggara, NTT regions have been grappling with the devastating impacts of natural disasters. Floods, strong winds, and landslides have brought significant challenges to the residents of these areas, causing widespread destruction to settlements and infrastructure.
Meanwhile, a resident woke up to find her home completely flooded. Rising water levels caused extensive damage to furniture, appliances and other possessions, forcing her to seek temporary shelter elsewhere. The city of Windhoek issued a flood preparedness statement and safety tips for residents last week. With the rains persisting, authorities emphasized the importance of taking proactive measures to prevent further incidences in the days ahead. These are additional flood scenes captured through the video contributions from the public.
The weather agency Météo France has issued orange alerts for 9 departments, anticipating worsening conditions on Sunday, January 26, 2025. The departments under orange alert include Ille-et-Vilaine, Calvados, Mayenne, Seine-Maritime, Oise, Finistère, Côtes-d'Armor, Pyrénées-Atlantiques, and Hautes-Pyrénées. The agency has noted expectations of wind gusts reaching up to 130 kilometers per hour along the coasts, with inland areas potentially facing winds of 100 kilometers per hour.
Jambo jingine ambalo mjumbe amesema litaonekana yakifuatana haraka haraka, in quick succession, at the time of our visitation, wakati wa kujiliwa kwetu, wakati wa kufungwa kwa rehema yetu, amesema ni matetemeko ya ardhi. Wakati haya mengine yanapokuwa yanaendelea, matetemeko ya ardhi ya ajabu yametokea duniani ambayo hayahesabiwi. Acha nikuwekea huo mfululizo ushuhudie mwenyewe, ndipo ujue ya kwamba unabii wa nabii umetimia.
Southern Taiwan has been experiencing continuous aftershocks since a magnitude 6.4 earthquake hit Chiayi on Tuesday. The largest of the aftershocks occurred late Saturday night when a magnitude 5.7 temblor struck, with smaller aftershocks continuing into the morning.
Over 230 earthquakes have shaken the world's largest caldera. But here's the twist. The epicenter isn't even located here. So, what's causing these tremors, and what does it mean for the caldera's future? Is this a warning sign of a massive eruption, or is something even more catastrophic lurking beneath the surface? Could these quakes be a signal of an imminent disaster elsewhere, or are we witnessing the early stages of a caldera awakening?
Three separate earthquakes have been recorded in less than 30 hours near Broken Hill. A 2.6 magnitude earthquake hit the region on Friday, followed by a 4.1 magnitude quake on Saturday and a 3.3 magnitude tremor early this morning. Geoscience Australia says it's likely the earthquakes are unrelated.
The 5.8 magnitude earthquake that hit waters off southern Leyte town on Thursday morning, January 23, caused damage to roads and prompted local government units to suspend classes. Several roads, including those in barangays Amaga and Himayangan, as well as roads in Liloan town, were rendered impassable due to fallen debris and severe cracks caused by the quake, according to the provincial government of Southern Leyte.
We have breaking news from the other side of the world this morning. A strong 6.8 earthquake struck off the coast of Japan. Their meteorological agency says it had an intensity of a lower 5 on the Japanese scale of 0 to 7. The agency has issued a tsunami advisory for the Mizuyoki and Kochi districts with expected heights of about 3 feet. The epicenter was offshore at a depth of about 19 miles.
Now let's shift our attention to Tibet. The region was struck by a powerful earthquake today. The quake measured 7.1 on the Richter scale. Tremors were felt in Nepal, Bhutan and even in India. But Tibet has suffered the worst damage. More than 100 people are dead and dozens are wounded. Many more remain trapped under the rubble. Rescue efforts are proving to be challenging. It is winter season. The local conditions are harsh, with temperatures dropping to minus 18 degrees Celsius. Chinese authorities are scrambling. They're rushing rescue workers and relief materials, and these teams are racing against time. Here's a report.
This was the moment when the earthquake struck. It was a powerful one, measuring over 7 on the Richter scale. Tremors were felt in Nepal, even in some parts of India. But Tibet has suffered the worst damage. It was the epicenter of the earthquake. Entire buildings have been reduced to rubble there. Over 1,000 homes have collapsed and more than 100 people have lost their lives.
In the past month, the US Geological Survey has recorded at least 70 earthquakes around Mount Dofan. 5 tremors alone in the past 24 hours, including one with a magnitude of 5.7. Since Thursday, nearby residents have started to flee after witnessing steam eruptions from the long-dormant volcano. Fissures running close to the mountain have in recent days started spewing a mix of gas, rocks and mud. No casualties have been reported, but authorities say dozens of properties have been damaged by the earthquakes, while major cracks and mud flows are damaging crucial water pumps and infrastructure.
We have no food to eat. We are displaced and facing significant difficulties. We do not even know where we are going.
Experts say the activity doesn't necessarily mean an eruption of Mount Dofan is imminent, but these residents aren't leaving anything to chance. Taisok Husey, SBS World News.
In Taiwan, a 6.4 magnitude earthquake struck the southern region early on Tuesday, leaving 15 people with minor injuries. Taiwan's Central Weather Administration recorded the quake struck at 12:17 a.m., roughly 38 kilometers southeast of Chiayi County Hall and with a depth of 9.7 kilometers. A 5.2 magnitude aftershock also occurred over an hour after the initial quake. The tremor resulted in 15 minor injuries, with 6 people rescued from a collapsed house in Nanxi District, Tainan City. Workers in this district, including those in the TSMC factory, have reportedly been evacuated. Last April, Taiwan suffered its strongest earthquake in 25 years, a 7.4 magnitude quake near Hualien City that led to at least 18 deaths.
Ushahidi ndio huo ambao umeuona, ambao unatimiza Testimonies for the Church Volume 9 Chapter 11, ambayo ni page 97 paragraph 1 and 2, ya kwamba wakati ambao wa kufungwa kwa rehema uliotabiriwa kwa Wasabato ndio huu. Tumeyashuhudia na tumeyaona. Mjumbe wa Mungu ametuambia, na tukichanganya na yale mengine ambayo tumeyaona, ni ushahidi tosha ya kwamba kipindi ndicho hiki. Mjumbe wa Mungu amesema tukiona moto, tuone mafuriko, tuone matetemeko ya ardhi pamoja na vita na umwagaji damu, tujue ya kwamba wakati ndio huo.
Je, tumeona haya? Ndiyo, tumeyashuhudia. Na ni hayo tu? Hapana, ni mengi. Maana unabii mwingine uliotabiriwa kuonyesha ya kwamba huu wakati umefika, wakati wa alama ya mnyama, wakati wa hukumu kuanzishwa kwa walio hai kanisani mwa Wasabato, wakati wa rehema kufungwa kwa Wasabato. Hizi nabii zote na hivi vituko vyote vimeonekana. Ule unabii uliotabiri ya kwamba mkiona densi na muziki wa densi na vyombo vya densi kanisani mwa Wasabato, mjue ya kwamba rehema yao inafungwa. Haya yameonekana. Nilikuletea hili somo katika lile somo la mwisho wa rehema kwa Wasabato. Tukayaona hayo, tukayashuhudia, tukakuweka tiki ya kwamba ule unabii umetimia. Sasa tunangoja mwisho wa rehema kwa Wasabato. Unabii uliokuwa unaonyesha ya kwamba vita kuu inaanza, lililotabiriwa na mjumbe wa Mungu ya kwamba mkiona maajabu maajabu angani, fearful sights of a supernatural character. Hili somo nililoleta katika somo la maajabu yaonekana angani. Nilikuonyesha ya kwamba haya maajabu yameshuhudiwa ambayo mjumbe wa Mungu alitabiri. Ndio haya maajabu ambayo tunayaona kwenye anga zetu, nilikupatia ushahidi. Ndio haya maajabu yanayoonekana kwenye anga za Marekani, zikiwemo zile ambazo wanaita ni aliens, kumbe ni mashetani, mapepo, majini yanafanya vituko angani kuonyesha ya kwamba vita kuu inaanza. Huo unabii umetimia. Nikakuonyesha unabii mwingine ambao umeandikwa katika Ufunuo 15 na mstari wa kwanza, ya kwamba kutaonekana ishara ya mapigo saba duniani. Hiyo ishara imeonekana mwaka wa 2024. Yale mapigo saba yameonekana yote duniani mwaka huu uliopita wa 2024. Nikakuonyesha hili kwenye somo la vituko na matukio. Hizo ishara zote tumeziona, zimeonekana. Kwa hivyo kitu ambacho tunaangalia na kuzingatia ni the timing, ni wakati gani? Kwa sababu hizi ishara zingine zimeonekana. Ishara ya vita kuu ya tatu kuanza na kukomeshwa, ishara ya sheria ya Marekani ya Jumapili kuanza, na hii sasa ambayo tunaiona ishara ya kufungwa kwa rehema ya Wasabato ni ushahidi tosha ya kwamba wakati ndio huu. Amesema ya kwamba wakati wa hukumu za Mungu zenye uharibifu ndio wakati wa rehema kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kujifunza ukweli ni nini. Hapa mlango utakuwa umefungwa kwa wale ambao hawakupenda kuingia. Wakati ndio huu, wakati wa hizi hukumu ambazo zinaendelea. Na hata hivi ninapokuletea hili somo, haya matukio yanaendelea na yataendelea. Jambo tu ambalo sijui ni at what point in time itafikia Mungu aseme sasa kufikia hapa nimefunga. Hapo sijui. Labda limefanyika kwa sababu ishara tumeiona, ndio. Labda mlango wa Wasabato umefungwa, lakini siwezi kusema ya kwamba utafungwa. Nasema vile mjumbe wa Mungu amesema, probation is closing, unafungwa. Mambo ni mawili, ni kwamba mlango umefungwa tayari ama umefungwa ni kufuli Yesu hajaweka, kwa sababu ishara tumeiona, wakati tumeuona. Rehema kwa Wasabato itafungwa, na kwa wakati huo ibada itakuwa inaendelea tu, vituko vitaendelea tu kanisani, misosano na misoso na migogoro itaendelea, ibada zitaendelea, programu za kawaida kanisani zitaendelea kwa muda, kabla ya Mungu kuachilia sheria ya Jumapili ilete utengano kamili, tuwe makundi mawili yanayobainika. Lakini kwa wakati huu ambapo rehema imefungwa ama inafungwa, mambo yataendelea tu kama kawaida. Mungu anayetupenda ametufunulia haya. Sijui ni kwa nini haya mambo yanafunuka kwa wakati kama huu, ila mimi namshukuru Mungu kwa sababu kabla Yesu hajaweka kufuli kabisa na kuomba, fanya agano na Mungu wako, fanya agano na Yesu wako. Rehema ikifungwa utajua we mwenyewe, huo ushahidi unaotosha.
Maana rehema ikifungwa kuna mambo mawili yataonekana kwako. Wacha tuyasome katika kitabu cha Desire of Ages, page 587, paragraph 1. Anasema, the heart becomes so hardened that it ceases to respond to the Spirit of God. Then the sweet winning voice entreats the sinner no longer, and reproofs and warnings cease. Moyo unakuwa mgumu hadi unakoma kuitikia Roho wa Mungu. Hapo ile sauti tamu inayovutia haimpembelezi mwenye dhambi tena, na makemeo na maonyo yanakoma. Hiyo ndiyo ishara kukuonyesha ya kwamba wewe umefungiwa rehema. Sauti tamu ile iliyokuwa inakupembeleza, ile furaha unayoipata na amani unaposikia neno la Mungu, ile sauti tamu inayokukemea, inayokupatia maonyo, inakoma, hauisikii tena, inakoma kabisa. Moyo wako unakuwa mgumu kama jiwe, unaachiwa njia zako uendelee kuishi vile upendavyo. Watu wataendelea tu, na hata ukigeuza macho kushoto kulia, utaanza kutetemeka kwa sababu haya mambo ambayo nimeyasoma umeyaona miongoni mwetu. Jambo lingine ambalo anasema ni kwamba hayo yakishakoma, kinachobaki ni hofu. Uoga mkubwa na hofu kubwa inabaki kwako. Sana sana ukisikia ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi, ukisikia ya kwamba vita kuu iko karibu kuanza, yaani unasikia mpaka matumbo yanapasuka, unaanza kutetemeka, hofu kubwa, unatishika, lakini haubadiliki. Ukiona mtu anashtuka tu, anashtuka lakini habadiliki, ujue ya kwamba huyo chake kimeisha. Anasema katika kitabu cha Early Writings, page 281, paragraph 1, and as mercy's sweet voice died away, fear and horror seized the wicked. Na vile sauti tamu ya rehema ilivyotokomea, woga na hofu kubwa iliwakamata waovu. Sina idhini ya kutangaza ya kwamba rehema kwa Wasabato imefungwa. Nina idhini moja ya kukutangazia ya kwamba rehema kwa Wasabato inafungwa. Probation is closing, kwa sababu ishara iliyotabiriwa imeonekana, imetimia, tumeishuhudia na wewe. Kinachoendelea ni kwamba rehema kwa Wasabato is closing. Kama imefungwa, Mungu ndiye anajua, kwa sababu yeye ndiye ana ratiba. Kile ambacho mimi ni na idhini ya kukuletea ni hii ishara ambayo umeona na kuhakikisha ya kwamba the time of our visitation is here. Wakati wa kujilia wa kwetu umefika.